Namna ya kuandaa chakula cha mtoto anayejifunza kuanza kula chakula baada ya kuwa amenyonya miezi 6 ile ya mama bila kula chakula chochote. Karibu Dostaja Daily Tips. Mjitahidi kushare video hizi na marafiki, lakini pia msubscribe na kulike. Leo nitazungumzia namna ya kuweza kukiandaa chakula hicho kwa yule mama ambaye kabisa ni mgeni kabisa kabisa, ambaye ndo anaanza kumfundisha mtoto wake kula chakula. Wamama wengi katika kipindi hiki ambacho wanakuwa amenyonyesha, akifika miezi 4 anatamani tamani kumlambisha mtoto, miezi 5 anatamani, anasubiria ile miezi 6 kweli kweli, ili angalau mtoto aweze kuonja chakula au aangalie namna ambavyo atakula. Kwa sababu hata mtoto mwenyewe ukimwangalia wakati kama unakula chakula wewe, yeye anakuangalia yeye hali, unamwona kabisa anatoa viulimi nje, anatamani. Sasa yule mama ambaye hajawahi kukaa kabisa na mtoto, hajawahi, ndo first born wake na ndo anajifunza kuandaa kile chakula, leo nitamuongelesha kwa kifupi tu. Chakula ambacho nitaongelea leo ni uji, ule ambao ndio uji wa mara ya kwanza kabisa. Chukua mahindi yako yasafishe. Nikisema mahindi namaanisha mahindi ambayo hayajakobolewa, dona. Naomba usinunue dona la dukani. Naomba kanunue mahindi yako, yasafishe, yaanike. Baada ya hapo peleka mashine saga. Ikiwezekana yule anayesaga naomba umwambie arudie hata mara 2 au mara 3. Huo unga urudiwe mara 2 mara 3 ulainike. Halafu baada ya hapo ukirudi nyumbani, chukua unga wako msafi, sambaza ule unga, uache upoe, na kwambia usambaze ili uweze kupata hewa. Usikae na maunyevu. Kama unaweka kwenye container kuutunza, ukiweka wa moto utapata ile nini jasho, afu inaweza kuharibika haraka. Kwa hiyo usambaze, ukishakuwa umepoa, tafuta container safi kavu, tunza unga wako ambao ni wa mtoto wako huyo mchanga wa miezi 6 anayejifunza kula. Usimtengenezee maunga yako ya sembe unaulia ugali, hapana. Tengeneza dona ya wewe mwenyewe binafsi kusaga. Baada ya hapo sasa, bandika maji yako jikoni kwenye kisufuria tu kidogo, maji safi.
Wakati maji yanaendelea kuchemka jikoni sasa, unaanza kuandaa unga wako kwa ajili ya kuuchuja.
Baada ya unga wako kuwa sawa sasa, chukua vijiko viwili vya chakula ambavyo vimejaa vizuri, vimejaa unga, weka kwenye bakuli, chukua maji ya kiasi, weka, koroga. Koroga uchanganyike vizuri na maji, alafu unaacha inatuamia. Unaacha tu yale maji uliokuwa unakoroga sasa, uliyoyavuruga na unga, unaacha yanatuama. Unamwaga yale maji ya juu, inakuwa kama inatoa makapi makapi. Kama kuna makapi ambayo yako juu juu pale yanatoka. Unabaki chini unga mlaini uliotuama ambao uko smooth kama vile utakuwa kama material kama inakaribia kwenye kama unga ngano hivi, lakini unakuwa si ni mbichi. Ule unga uliobaki chini ule ndio sasa unaenda unaweka jikoni kwenye kasufuria kako, unaweka maji ya kiasi, usipike mwingi sana. Alafu sasa unawasha moto wako, unaanza unakoroga. Unavojishika vile utaona wastani wa uzito wa uji ambao upo. Lisiwe uji lizito sana, hapana. Uje uwe uji tu mlaini mwepesi. Alafu chukua sasa kidogo kitone kitone, au niseme kirobo kijiko cha mafuta kidogo, korogea hapo kidogo. Usimwanzie mtoto na mablue band kwanza. Mafuta nataka haya tunaopikia ya kawaida ya maji. Ukiwa una uwezo kama unatumia mafuta ya alizeti ni mazuri, weka kidogo kama robo kijiko cha chai hivi. Then koroga uji wako uive vizuri. Alafu wakati unaendelea kuchemka ule uji, naomba na utumie maziwa ambayo mtoto atakuwa ameanza kujifunza kuyanywa. Maziwa either ni ya kopo, kama hukuwa na uwezo wa mtoto kumwanzishia maziwa ya kopo, ukawa umwanzishia ya ng'ombe, najua Unatakiwa ufanyeje kumpa mtoto maziwa ya ng'ombe akiwa kwenye umri huo? Nitaiongelea hiyo pia. Chukua maziwa kidogo ambayo mtoto ameshaanza kuyanywa tofauti na ya mama, na yenyewe weka kwenye ule uji kidogo. Koroga uji, uwache uive vizuri jikoni. Usiwe na haraka ukampa mtoto mauji mabichi. Kumbuka ni uji wa dona. Uji wa dona inabidi uchemke vizuri, uive vizuri. Tofauti na sembe. Sembe mnajua hata ukisonga ugali ukichemsha uji wake dakika ngapi tu, ukisonga ugali vinasongeka. Kwa hiyo uji ule uive vizuri. Hapo nimekutajia nini? Utaweka mafuta kidogo na maziwa mtoto anayokunywa kidogo sana. Naomba usiweke sukari kwanza. Kumbuka ndo mtoto anajifunza, ndio maana nikwambia uweke maziwa. Maziwa yale yataweka flavor kwenye ule uji. Na ule uji unatakiwa uwe mlaini. Sio uji lako lizito kwa umezoea kunywa uji lizito, hapana. Uji mlaini. Alafu utoe jikoni baada ya kuiva. Alafu uache, uweke kwenye bakuli ambayo unatakiwa kumpea mtoto, then uache upoe kidogo. Ukishapoa hapo sasa utaanza kumpa mtoto wako kumtesti. Sasa kinywa vijiko viwili vinamtosha kabisa, ndo anajifunza kula. Kuna watu wengine wanakuwa ni wa roho, wanaweza kapiga hata hiyo nusu bakuli, lakini kwa afya mwanzishe anywe hapo hata vijiko viwili vitatu kidogo, ka bakuli robo kanamtosha. Lakini pia usimshindilie sana, ndio siku ya kwanza ndo anajifunza. Kwa hiyo ale kidogo hivyo, ndio maana nimekwambia robo bakuli inamtosha. Baada ya hapo utaona, na nitaendelea kuongelea vitu vyakula vingine, nitawafundisha vyakula vingine tena. Tutakuja kupika mtori, tutakuja kumpampa visupu, lakini hebu tuanze leo na hiyo dona kwanza, day 1. Ataendelea na day 2 hiyo hiyo, day 3. Usimchanganyie mtoto mavyakula mengi mengi wakati ndo anajifunza kula. Naomba muendelee kusikiliza, subscribe, share na wengine. Karibu Dostaja Daily Tips. Huo ni uji wa dona kwa mtoto wa siku ya kwanza. Karibu sana.